Sema ndio walinunua hii.
Washukiwa hawa watatu Peter Mwangi, Thomas Makori na Joseph Maigwa Mutitu wametiwa mbaroni hapa jijini Nairobi, eneo la Dandora. Walikamatwa usiku wa manane katika jaribio la kuvunja ukuta wa duka jumla mtaani humo. Vifaa walivyokuwa wakitumia pia vilipatikana.
Katika pale tukarecover ile drilling machines. Walikuwa na radio ambayo wanaweka kwa hiyo nyumba ndio ipige muziki sauti isisikike. Walikuwa na torch kwa sababu walikuwa wanafanya operations zao usiku.
Polisi wanasema washukiwa walikodi nyumba karibu na duka hilo linalojulikana kama Karia Supermarket, kisha wakaanza kuchimba ukutani ili kupenya kwenye duka waibe. Jaribio liliambulia patupu na sasa wanazuiliwa kituoni.
Ni mzuri mtu kujua jirani wake, na especially wakati jirani iko mtu ameingia kwa ploti ama umepakana mtu yeyote na ni mtu ambaye umjui mzuri, jaribu kufuata.
Polisi pia eneo hilo la Buruburu wamewatia nguvuni washukiwa wengine wawili. Wawili hao wamekamatwa wakiwa na simu ambazo polisi wanasema ni za wizi. Walitiwa mbaroni mtaani California Eastleigh.
Inaonekana hao ndio watu hatari sana, kwa sababu hao ni wauzaji, ni wana encourage waizi wawapelekee simu.
Polisi hapa wanawarai waliopoteza simu zao kufika kituoni Buruburu kuwasaidia kwa uchunguzi.
Simu inatosha inunue kwa duka na upewe receipt. Either ununue kwa duka kama Safaricom ama supermarket ama popote tu, lakini iwe na uhalali.
Na katika kaunti ya Uasin Gishu, washukiwa wa ujambazi wamekamatwa mtaani Langas wakiwa na silaha za uhalifu ikiwemo bunduki aina ya AK47, risasi 9 na sare za polisi.
Tumewapata na mabunduki mawili ya AK47 ambayo tumeweza kuyaona, na pia tumeona vifaa ambavyo ni vya bunduki ikiwa moja ni marisasi, magazine, hata pia sare za polisi tumeziona,
Polisi wanawahusisha na visa tofauti vya uhalifu ikiwemo wizi wa mabavu na wizi wa magari. Aidha, nambari za usajili wa magari tofauti zilipatikana katika msako huo.
Na pia kuna list ambayo ni kama kwamba list ya magari ambayo iko ingine imewekwa X, ingine imewekwa tick, kumaanisha walikuwa na mipango ya either kuvamia magari kama hayo. Na pia tumeona kwamba kuna logbook ambazo ni gushi kwa sababu namba zake hazi exist katika serikali yetu.
Tukielekea Kilifi katika mji wa Malindi, polisi analaumiwa kwa kumpiga risasi mhudumu wa bodaboda. Tukio hilo liliripotiwa katika lango la uwanja ndege wa Malindi.
Sisi jamaa wetu wa bodaboda alikuwa amebeba askari wa airport. Alipombeba akampeleka pale, alipomfikisha kudai haki yake, polisi akamgeuka akampiga risasi ya kichwa.
Kifo cha mhudumu huyo kikazua vurumai, zogo na sintofahamu katika lango hilo. Aidha, uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo. Franklin Wallah, K24 Wikendi.